Tunafurahi kuwa nanyi hapa Jamii Forums, karibuni sana. Na sisi ni asasi ya kiraia, tunajihusisha na utetezi wa haki za dijitali, demokrasia, uwajibikaji na utawala bora, na ofisi zetu kuu ziko hapa Dar es Salaam, ingawa tutakuja kuwa na ofisi katika maeneo mengine zaidi kuanzia mwaka huu. Na sisi ndo tunaratibu mtandao wa jamiiforums.com, na tuko na wenzetu Twaweza, na wenyewe wanaweza kujitambulisha.
Asante sana. Ya, na Twaweza ni asasi ya kiraia ambayo inafanya kazi katika nchi tatu, Tanzania, Kenya na Uganda. Na sisi tunafanya kazi kuhakikisha wananchi wanapaza sauti zao na hizo sauti zao zinatiliwa maanani na serikali zao, kuanzia serikali za mtaa mpaka serikali kuu. Kwa hiyo katika nchi zote hizi tatu tunafanya tafiti, lakini pia tunashirikiana na serikali za mitaa, tunashirikiana na wananchi kwenye vijiji, kata, wilaya, mikoa na hata kwenye ngazi ya taifa, ili kusudi kuweza kutengeneza sera, sheria, kanuni na taratibu ambazo zinawafurahisha au zinawapatia kipaumbele zaidi wananchi. Lakini pia kiu yetu kubwa ni kuona serikali inautumikia umma ambao ndio umewaweka madarakani. Kwa hiyo hiyo ndio kazi yetu kubwa katika nchi hizi tatu, na Jamii Forums ni wadau wetu wa muda mrefu sana, na tumekuwa tukishirikiana katika mambo mengi ikiwemo hili ambalo tutawahabarisheni leo.
Asante. Sasa Jamii Forums inafanya kazi kwa kulingana na miongozo yake, lakini mwongozo mkuu wa Jamii Forums ni mpango mkakati wake wa miaka 5, inaitwa Strategic Plan ya mwaka 2020 mpaka 2024. Na katika mpango mkakati wake, lengo kuu la kwanza kabisa ni kusaidia wananchi kufanya maamuzi wakiwa na taarifa sahihi. Na katika kufanya hivyo, tunahakikisha tu kwamba tunatengeneza platforms za kimtandao au nje ya mtandao ambapo wananchi wanaweza kukutana, kuwa na mijadala anuai ambayo itasaidia wao kuweza kufanya maamuzi sahihi. Lakini katika kufanya hivyo pia kwenye mkakati wetu tulipanga kwamba tuwawezeshe wananchi kuwa sehemu ya ajenda ya kuleta maendeleo ndani ya nchi yao kwa kupitia taarifa, kwa sababu sisi tunaamini mwananchi akipata taarifa sahihi atafanya maamuzi sahihi. Lakini pia tulitaka mwananchi awe sehemu ya kuchochea mabadiliko katika taifa lake. Sasa katika kufanya hivyo tulianzisha shindano tukaliita Stories of Change, yani makala za kuchochea mabadiliko. Na kwa mara ya kwanza shindano lilifanyika mwaka 2021 na liliweza kuleta matokeo chanya, lakini limefanyika kwa awamu tatu, mwaka 2021, 2022 na 2023. Na katika miaka yote hiyo mitatu, katika misimu mitatu iliyopita, tuliweza kuzalisha maudhui zaidi ya 6,000. Sasa baada ya kufanya hivyo, maudhui haya kutoka kwa wananchi yalipelekwa kwa mamlaka mbalimbali kwa ajili ya kuanza kuchukuliwa hatua. Miongoni mwa maudhui ni kama ambavyo mmesikia kwamba kitambulisho cha taifa kinaenda kufanyiwa marekebisho ili kiweze kuwa na taarifa kurahisisha mifumo iweze kusomana, lakini kurahisisha mwananchi kuweza kupata matokeo chanya. Lakini pamoja na mambo mengine, makala zilizoandikwa wananchi zimechochea uwajibikaji na kuhamasisha kuharakishwa kwa utoaji huduma serikalini na katika sekta binafsi. Sasa pamoja na uzoefu wa Jamii Forums ambao tumekuwa nao, tunatambua thamani ya mwananchi kushirikishwa kama kichocheo cha mabadiliko katika taifa lake. Na mwaka huu tumekuja na shindano ambalo tumeamua kuliita Tanzania Tunayoitaka. Na tumefanya hivi kwa sababu tunataka Watanzania kuanza kufikiria zaidi ya hapa tulipo. Na tunataka Watanzania wafikirie kwa miaka 5, kwa kipindi cha miaka 10, miaka 15, miaka 20 mpaka 25, wanatamani Tanzania yao iweje, na inawezekana ikawa katika sekta mbalimbali. Tumefikiria kwamba wananchi wanaweza kuamua kufanya hivyo katika sekta za elimu, sekta za teknolojia, sekta za afya, makundi maalum. Hatumbani mtu kokote, yawezekana wanaongelea masuala ya hali ya hewa, hatumbani mtu. Lakini tunafanya hivi kwa sababu tunatambua kwamba mwananchi ana uwezo wa kuwa na mawazo ambayo yanaweza kuisaidia serikali yake, hata sekta binafsi na asasi zetu za kiraia kufikiria. Wanapokuja na mikakati ya kumsaidia mwananchi, basi wao wanajua mwananchi anafikiria nini. Shindano hili tunatarajia lianze tarehe 1 mwezi Mei mwaka huu, na tunatarajia litumie siku takriban 60, miezi miwili, inawezekana kuwa ni siku 61 kwa namna ya kalenda inavyoonekana.
Lakini tukitarajia kuwa na wadau wakuu wengi, lakini mdau mkuu namba moja akiwa ni Twaweza. Na kwa nini Twaweza? Kwa sababu kama walivyoeleza, kazi ya Twaweza ni kuamplify au kuhamasisha sauti za wananchi, na Jamii Forums tunafanya kazi ile ile, sauti za wananchi kwenye mtandao. Wenyewe wamekuwa wakifanya vizuri nje ya mtandao na sisi tunafanya vizuri ndani ya mtandao. Tunaunganisha juhudi, lakini wenyewe wako Kenya na Uganda, na Jamii Forums inaingia Kenya na Uganda. Tutakuja kusikia Stories of Change kwa Kenya, tutasikia Stories of Change kwa Uganda, na kwa nchi hizo tutakazoenda tutakuwa tunashirikiana nao. Lakini kwa mwaka huu tumeona twende kwa utaratibu tofauti na awali ilivyokuwa. Kwa mantiki hiyo, pamoja na kwamba tunashirikiana na Twaweza, tutakuwa na wadau wengine wa serikali au sekta ya umma, lakini tutakuja kuwa pia na wadau wa sekta binafsi na tutakuja kuwa na wadau wa asasi za kiraia. Lengo ikiwa ni kwamba hawa wadau ndo watakao kuwa wanaenda kuwa ni majaji wa stories zitakazoandikwa na wananchi. Na kwa mwaka huu mtaona kwamba itakuja kuwa a bit different, kwamba kwa mwaka huu tumelenga pia kuhakikisha kwamba hata wanahabari wanapewa kipaumbele. Kwa hiyo kama kuna mwanahabari atakayeshiriki akawa miongoni mwa washindi, kutakuwa na mdau wetu ambaye atatoa tuzo kwa wanahabari watakaoandika makala zenye tija za kufikiria miaka 5 ya Tanzania, miaka 10, 15, 20 mpaka 25 ya Tanzania inayokuja, akielezea sekta ya habari anaionaje na kwa nini. Na kuna vigezo ambavyo vimewekwa vya kushiriki katika shindano hili. Tunataka mshiriki awe tayari, awe ni Mtanzania, lakini atayarishe bandiko au andishi ambalo litakuwa linalenga la kimaono na la kibunifu, ambalo linaangalia maono ya miaka 5, 10 mpaka 25 tuliyosema, na anaweza kuangazia eneo lolote kama nilivyosema la elimu, afya, teknolojia, uchumi, mazingira, miundombinu, chochote kile. Hatutaki kumbana mtu, lakini kwa kufanya hivyo wadau wa kisekta watakuja kutuambia ni nani wanayemuona kwao anastahili kupata ushindi. Na tunatamani maandiko yote kiwango cha chini cha maneno yawe ni 700 na kiwango cha juu yawe ni maneno 1000, yasizidi pale. Na tunakubali kwamba wananchi mara zote wamekuwa wakishiriki na kuandika kwa maandishi, lakini wengine wanatumia picha na wengine video. Tunasisitiza kwamba zinaruhusiwa picha, video, lakini ukitumia kazi ya mtu ni vizuri kuweza kumpa haki yake kwa kuonyesha kwamba usitumie copyrighted work, kwa kuheshimu kazi za watu. Kwa hiyo ni vizuri ukarejelea ni nani mwenye kuchukua picha au video husika. Lakini pia tunataka mabandiko au maandishi utakayoyaandika yawe ni ya kwako, si ya kwenda kukopi sehemu na kuleta ukitarajia kwamba utashinda, kwa sababu tuna mifumo ya kuweza kubaini kwamba umeiba kazi ya watu na tunaweza tukahakikisha kwamba andiko lako lisionekane kwa umma. Kwa hiyo jaribu kuwa original na hakikisha kwamba andiko lako linakuwa linaangazia miaka 5, 10, 15 mpaka 25. Ketea 100, miaka 100 ijayo tunaweza kujaribu kuimagine na wewe, lakini tutahisi kwamba ndoto yako inawezekana kuwa ni kubwa kuliko hata sisi tunavyoweza kudhania. Na kwa wale watakaotaka kushiriki, kuna jukwaa liko ndani ya Jamii Forums inaitwa Stories of Change, na litakuwepo la mwaka 2024 kuanzia tarehe 1 mwezi Mei. Wakiingia pale wataweza kushiriki, lakini ili kushiriki utatakiwa kuwa ni mwanachama. Kwa hiyo lazima usajili account katika Jamii Forums. Utakutana na sehemu imeandikwa register, na kwenye mitandao ya kijamii tutakuwa tunatuma matangazo ya kuonyesha namna ya kushiriki, na ukishiriki pale utaweza kupata kura za wananchi. Sasa katika kushiriki huku kura za majaji ambao watakuwa ni wadau, si majaji wa Jamii Forums tu, ni wadau ambao watakuja kutoa tuzo husika. Wale watakao kukupa tuzo watakuwa wamekupata kwa wao kuweza kujiridhisha kwamba unastahili. Zitabeba kura zao, zitabeba asilimia 60. Na kura za wananchi kwenye mtandao wa Jamii Forums zitabeba asilimia 40 ya ushindi wako. Na washindi watatangazwa na Jamii Forums na watatangazwa kwenye kurasa ambazo ni verified. Sije ukakutana na mtu anakupigia simu anakuambia umeshinda, akiwa au anakutumia message alafu kama nadhani naelewa ninachomaanisha, ukadhani umeshinda, lakini kwenye kurasa zetu tutatangaza washindi na tutawatafuta wale ambao watakuwa wametumia akaunti zao ndani ya Jamii Forums. Kuna namna ya kutuma private message, utaangalia kwenye private message yako na kuweza kujua kwamba umeshinda. Kwa hiyo kwenye mitandao tutatumia X, tutatumia Facebook, Instagram, WhatsApp na Telegram, na tunawahamasisha wananchi wote wenye miaka 18 na kuendelea kushiriki kwenye shindano hili ili tuweze kutathmini taifa letu kutoka sasa mpaka miaka 25 inayokuja.